Simba Sports Club dhidi ya Yanga Afrika. Yanga ikiwa mwenyeji dabi ya Kariakoo msimu huu sasa. Simba akiwa amepoteza michezo mitatu hivi karibuni, anakwenda kukutana na mfupa mgumu Yanga Afrika. Kwa matokeo yaliyojitokeza, inaweza ikawa athari yoyote ikaathiri dabi kwa upande wowote hapa?
Kwanza kuna eneo la Ally Kamwe. Ally Kamwe kwa sasa amejikuta kuna eneo kubwa yeye ndio kama amekuwa topic. Kwa sababu kuna vitu viwili. Anajaribu ku solve na kubalance situation ya mambo aliyoongea Mwinyi Zahera kwa kujaribu kutaka kutengeneza mazingira kwamba Zahera aonekane kuna sehemu alifeli Yanga kwenye soka la vijana. Wakati huo huo wana mchezo mbele mkubwa. Watu ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaona Kamwe, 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 Kamwe anazungumzwa sana. Na kuna pressure ambayo wanajaribu kutaka kujitengenezea wenyewe kwa kutaka kujibu vitu fulani. Nimeona nani moja ya Abogast BM anasema hata mwenyeji wa mchezo Yanga huoni akihamasisha kuita watu kwenda kwenye huu mchezo kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Au angalia Yanga ambavyo itumia nguvu kuwaita watu kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, tofauti na namna ambavyo wanaita watu kwenda kwenye huu mchezo. Kwa hiyo kuna eneo kama kuna focus hivi kwenda kwenye hii game hauoni ya daraja lile kama ambavyo walifanya kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo kuna eneo kubwa sana jaribu kuangalia wamesettle kwa kiwango gani as a team. Kwa bahati mbaya sana timu zetu za Kiafrika au timu za Kitanzania kuona kama juu hakuna utulivu, kuamini kwamba kwenye timu kutoka kuna utulivu, si ndio? Je, kwa sasa wanazungumza lugha moja? Yaani mchezaji akikutana na kiongozi, kuanzia body language, ile facial expression ya kiongozi na mchezaji wanazungumza kitu gani? Bado wapo kwenye akili ya ushindi, bado wapo kwenye akili ya kuamini, au bado wapo na frustrations za mchezo dhidi ya Al Hilal? Kwa hiyo unaweza kujikuta wanaenda kwenye hii game wakiwa wana stress, wana vitu vingi kichwani. Kwa hiyo focus kwenda, kwa sababu Simba yeka relax. Na hata ukiangalia Simba wenyewe wanamzungumza zaidi Yanga kuliko hata kujizungumza wao.
Ni kweli.
Na wao wanamtemi Yanga kama mtu aliyefeli. Kwa nini? Kwa sababu kashindwa tu kimataifa. Kwa hiyo eneo la kwanza nafikiri itakuwa kichwani kwa Yanga. Kichwani watakuwa wamejiandaaje kwenye eneo la mentality? Wamejiandaaje baada ya matukio yote yanayotokea hapa katikati? Lakini baada ya yote mashabiki wa Yanga ni kama wamebana hivi. Si ndio? Mashabiki watakuwa na nguvu kiasi gani kwenda kuisupport timu yao? Isije ikatokea Simba akaujaza uwanja wakati mwenyeji ni Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa najaribu kuangalia mazingira ya nje kwenye hizi timu zetu, kwa sababu pia kuna pressure ya mashabiki ambayo huwa inasukuma zaidi kwenda kwenye hii game. Kwa hiyo ukikaa na ukibaki kwenye makaratasi bado ukichanganya, Yanga na timu bora, si ndio? Lakini kuna haya mazingira ya nje, na Simba unaweza kusema kwamba ukimtazama, ukifanya comparison, unaweza kusema kwamba anazidiwa kwenye makaratasi, si ndio? Lakini yupo kwenye form nzuri na hata kiakili, kisaikolojia wapo vizuri. Hawa watu na game 8 hawajapoteza za kimashindano na za kirafiki. Wamefikia moja kati ya malengo yao makubwa, kufika hatua ya makundi wakiwa wanatafuta nusu finali. Maana yake wao wamesettle kwenye eneo la kiakili. Hata wanavyozungumza kwenye eneo la motivation, wao wanakuwa wapo vizuri zaidi. Ukiwasikia viongozi wao wanavyozungumza, ukiwasikia wachezaji namna ambavyo, juzi nilikuwa naona moja ya interview ya Mula Mng'ambi akizungumza, yani wao wanaonekana wapo kwenye eneo ambalo wapo free, yani wapo huru, free from stress, wana furaha kwa sababu wametoka kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kuna hilo eneo pia wapo kwenye form nzuri. Kwa hiyo unaweza kuona Simba wakawa wanaingia na confidence ya kutosha. Yanga unaona kabisa kwamba kuna story nyingi ambazo zinazungumzwa ambazo ni za kujaribu kujisafisha zaidi na sio kujiandaa kwenda kwenye game. Na ndio maana nikakwambia akili ambayo tunaiona kwa baadhi ya watu wao wa juu, kwa wachezaji kule ikoje? Kwa wachezaji wana akili yao ya tofauti, kwa maana kwamba wamefocus, wapo free from stress na kilichotokea, au inakuwaje? Kwa hiyo kwangu mimi nikitazama game na nategemea kuiona game ambayo itakuwa ina ushindani ule ule, kwa sababu Yanga atataka kuprove, Simba ataka naye pia kuprove kwamba nipo vizuri zaidi ya bingwa mtetezi. Kocha Juma Mgunda inaweza ikawa ni mtihani pia kwake, kwa sababu atakuwa anacheza dabi kwa mara ya kwanza. Na nilikuwa naona mtu, kuna shabiki mmoja alisema kama Mgunda alikuwa anaisumbua Yanga akiwa na Coast, itakuwaje akiwa yupo na Simba? Na unaona Simba wamekuwa wanacheza zaidi objective football, direct football, timu imeonekana kuwa na coordination, na nitoe pongezi zangu binafsi, si ndio? Makocha wa kizungu wote wa Simba waliofanya kazi na Kanuti, hakuna hata mmoja ambaye naweza nikasema alifanikiwa kumtumia Kanuti kama anavyotumika saizi. Kanuti tunamuona ana eneo lake, umuoni Kanuti akizurura, unamwona Kanuti anakimbia kwenye key areas. Tuna timu ikitoka unamwona yuko wapi. Yaani tunasema kwamba Kanuti saizi anajua akiwa hana mpira anatakiwa awe wapi, Timu ikiwa na mpira inatakiwa iwe wapi? Muda wa kufanya transition anatakiwa awe wapi? Sasa hivi hatumuoni Kanuti akizurura wala zile faulo nyingi au akipishana na matukio huoni. Angalia pia matumizi ya mtu kama Mzamiru Yassin, jinsi ambavyo anacheza kwenye eneo la box yote mawili. Unaona sasa hizi walau Simba kwenye eneo la kiungo kuna coordination. Yaani unaona timu inavyotoka kwa Kanuti, kwa Mzamiru, Mzamiru anavyo connect wale watu pale juu. Hata system unaiona sasa hizi. Unaona muda timu inavyojipanga formation, unaona 4-2-3-1. Si ndio? Timu ikiwa ina move na mpira wanaenda, unaona 4-1-4. Yaani kwa hiyo unaona kuna mgawanyiko wa timu hata sasa hivi tunavyozungumza Simba tofauti na kipindi cha Pablo Franco Marti, timu ilikuwa uelewi inacheza mpira gani. Sasa hizi kuna vitu ambavyo unaona ni positive mbadiliko. Kwa hiyo kwa hivi vitu vichache kivitazama unaona Simba kwa kiasi ni kama wamebadilika, wana kitu, lakini bado nikikaa chini nikiangalia kwenye makaratasi, tukitoa labda form na mazingira ya nje, unaona Yanga bado ana timu ambayo ni bora.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.